Kasi huyo King Faida tunapata burudani katika uwanja wa KMC. Tutamfunga yoyote.
Eh bana, hichi ambacho kimetokea leo hapa umekiona? Yaani umeenjoy?
This is football. Kwetu ndio mpira tumeenjoy. Siku zote wanapenda sisi Simba tunahitaji sana ushindani. Ushindani ulikuwa kweli. Nawapongeza sana Mashujaa, wamekuja kwa dhamira ya kupambana kupata point 3. Sisi kama klabu kubwa tunapenda mtu ambaye anaweza kuja kupambana na sisi ili kuona namna ambavyo tunakwenda kufaidika. Maana yake upambanaji wao kuna kitu wanatujenga na ndio maana tunafanya vizuri katika mechi za kimataifa. Tunawapongeza sana Mashujaa, lakini wajue this is Simba. Sisi ndio Simba, ndio klabu kubwa, ndio klabu pekee tunawakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, tumekwenda kuonyesha ukubwa wa Simba. Tuna wachezaji waliomachua ili kuona namna ambavyo wanaipambania Simba, iwe usiku iwe mchana.
Mechi inaonyesha ni ngumu sana, jasho linakutoka leo.
Mechi siku zote Simba tunaamini mechi zinakuwa ngumu. Waandishi wa habari wenyewe mna enjoy pindi endapo mnapokuja kuangalia Simba katika viwanja vyake. Mechi haiwezi kuwa rahisi. Sisi tunachoamini dakika 90 katika pitch ndio zinakwenda kufanyaje? Kuamua. Tofauti na watu wengine jinsi ambavyo wanafanyaje? Wanavyojua. Niwapongeze sana wachezaji wa Simba. Wamepambana vizuri, wamekwenda kutoa jasho na damu, wamepambania nembo yao, tumechukua point 3. Waambieni watacheza.
Okay, labda Kisugu, kwa mchezo wa leo unawapongeza sana Mashujaa
Yes, ni timu ambayo inaonyesha ushindani mkubwa. Wamekuja kuonyesha ushindani, dhamira na nia wachukue point 3 kwetu. Wameshindwa kuelewa kwamba wanakwenda kucheza na timu ambayo ina wachezaji wameshamachua. Kumkaba Elie Mpanzu sio jambo dogo. Wenzao wamekimbilia kasi. Wakaona kumzuia Mpanzu twende wapi? Kasi. Na bahati nzuri tunapongeza kasi, kesi yao imefanyaje? Imetupwa.
kwa kwamba mechi
Nendeni mkawaulize watacheza.
Okay. Sawa, Kisugu, tuzungumzie matukio mbalimbali ambayo yanaweza kama yametokea ndani ya uwanja. Kuna baadhi ya mashabiki ambao wa Mashujaa walikuwa wanalalamika kuona kwamba refari alikuwa upande mmoja sana kwenu. Wewe kama mtu wa mpira lakini vile vile ni shabiki wa Simba Sports Club, ili uliliona kwamba refari kuegemea upande mmoja?
Katika sheria 17 sheria namba 5 ndio inampa mamlaka mwamuzi kwenda kufanya maamuzi. Yeye ndio amesomea na amekabidhiwa hiyo taaluma kuja kuamua wanaume 22 pindi wanapokutana kwenye nini? Kwenye pitch. Mimi kwangu kwanza nampongeza mwamuzi, amefanya kazi nzuri, amechezesha kana kwamba vile ambavyo tunaangalia ligi ya Ulaya.
Ah?
Ukilala chini anafanya hivi.
Imekukumbusha kama mechi gani ya kombe la shirikisho?
Ukilala chini mwamuzi anafanya hivi. Yaani pale maana yake anawaambia watazamaji nasimamisha nini? Sawa.
Kwa maana kama ingekuwa ni kimataifa, ni mechi gani ilikuwa inakukumbusha namna maamuzi alikuwa?
Mwanaume akaongeza 15. Mechi ingekuwa kimataifa inanikumbusha sana mechi ya Chelsea na Liverpool. Yes.
Kombe la shirikisho hapa nyuma hapa Afrika.
Nampongeza sana mwamuzi. Nampongeza sana mwamuzi kwa kazi kubwa. Ila niwaambie waandishi wa habari, football ya Tanzania inaharibiwa. Watu hawa wanaamua kwenda kuwekea ahadi hawa wachezaji baadhi ya timu, wanakwenda kuharibu psychology vijana, wanashindwa kucheza katika standard yao. Maana yake timing yao inakuwa inafikiria pesa, wanakuja katika uwanja wanafanya vitu ambavyo havistahili kufanyaje? Kufanywa. Leo mmemwona katika magolikipa ambao mimi nawaheshimu sana. Nati anaitwa namheshimu sana. Ni goalkeeper mzuri, lakini kuna utoto amefanya ambao hata kama kana kwamba wangekuwa mawakala wa kutizama hawezi kumchukua goalkeeper namna kwenda kuchezea timu yao.
Kwa jinsi Kisugu ulivyoona goalkeeper kosa lake ilikuwa nini kwa kadi nyekundu? Kwa hiyo ulikuwa uwanjani?
Mimi nafikiri uliona mpira umetoka umekuwa kona. Kibu Denis anachukua na upeleka, anachukua anaongeza ndani. Mara ya kwanza amefanya, mara ya pili amefanya. Ana yellow, mwamuzi afanyeje? Waandishi wa habari kuna muda lazima tuwasaidie waamuzi hawa. Kana kwamba sio kila muda tuwape wao mizigo. Kuna muda lazima tuzungumze ukweli. Baadhi ya wachezaji waache nini? Waache utoto.
Kwa manake pale alikuwa anapoteza muda na nyie Okay.
Yes, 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 yes.
Sasa kwa hii ikitokea labda kwa upande mwingine, kwa mfano kama Kamara kupoteza muda, unahisi anaweza akagua nyekundu?
Yes. Mimi nafikiri tumwachie mwamuzi, yeye ndio mwenye mamlaka kwenda kuamua. Akiona kupoteza muda atakwenda kumwadhibu.
Zile Kamara kwa mfano kama kimataifa akishika mpira analala, lakini kwa upande wa kipa wa Mashujaa inakuwa changamoto.
Mwenye mamlaka ya kuamua kusimamia sheria 17 kwenye pichi ni mwamuzi.
Kwa nini hii inakuwa kwa mamlaka ya mwamuzi, lakini kwa upande wa
Kwani leo aliyekwenda kufanya maamuzi ni nani?
unalalamika kwamba yule
Mwamuzi aliyefanya leo ni nani maamuzi?
referee
Kwa hiyo tumwache Kamara akikosea refari afanyeje?
kwa huwa Kamara naye anakosea?
Yes, mwanadamu. Mechi ya juzi amepata yellow card. Tuko Stellenbosch pale wapi? Nani South Africa Durban. Mimi nilikuwepo kwa mzee Madiba pale. Amepata yellow kwa sababu amekwenda kuvunja taratibu katika sheria 17 za football.
Bwana Kisugu, nenda kapumzike, inatosha.
Mimi nataka kuongea leo na furaha.
Waambie wana Simba.
Mbona mnakata mapema?
Sema, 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 sema.
Mbona mnakata mapema?
Itunze, bado una finali.
Niwashukuru sana waandishi wa habari. Lakini niseme tu tutamfunga Nani atatuzuia?
Yoyote.
Niwashukuru sana.
Yoyote.
Pia namna ambavyo Mashujaa pia walikuwa wanajaribu kutaka nao kuondoka na walau tunatoa.
Ushindani ulikuwa mkubwa. Ushindani ulikuwa mkubwa. Na sisi tulijua tunakuja kucheza na Mashujaa lazima ushindani unakuwa mkubwa. Lakini kama nilivyosema awali, tunawapongeza sana vijana wetu. Wamepambana jasho na damu, technical bench wamefanya kazi nzuri. Dhamira ya Simba na nia ya Simba kuona namna ambavyo tunakusanya point tatu kila mechi iliyobaki. Kwa hiyo tuwapongeze Mashujaa, walikuja na plani yao ya kuzuia muda wote, wamepambana mwanzo mwisho. Otherwise, this is football, dakika 90 ndio zinaamua.
Shughuli imekuwa ngumu leo hii, pengine viporo vilivyosalia na mnyama na mechi ya fainali. Unaionaje timu yako, lakini pia rotation ya kikosi kwa mwalimu?
Mimi naamini mechi zinazokuja ni ngumu zaidi kuliko hizi. Na hii bahati nzuri psychology, wachezaji wa Simba wanajua, technical bench wanajua, mashabiki wa Simba wanajua. Sisi kama mashabiki wa Simba tutaendelea kucheza pati yetu, tutakwenda ku support team. Mimi najua wachezaji wa Simba watakwenda kupambana ili kuhakikisha malengo ya Simba mwaka huu yanakwenda kutimia.
Ateba anafunga goli mbili, ni kama zinamrudisha mchezoni leo hii.
Yes, ni jambo jema, ni jambo zuri kufunga goli mbili katika mechi ngumu kama hii, kwenda kuipatia timu yako point tatu, kwake ni jambo zuri, ni jambo ambalo mimi nafikiri itakwenda kumtengeneza kwenye psychology vizuri ili aweze kuipambania timu yake.
Musa Kamara anakosa clean sheet kwenye mchezo wa leo hii, kama mashabiki wa Simba pengine inawauma au
This is football. This is football. Kwenye mpira kufanya mistake unaadhibiwa. Tumefanya mistake wametuadhibu. Hatuwezi kumwangalia kwa nini Pimpin Kamara anakosa clean sheet. Dhamira ya Simba ni ya Simba, sio Kamara kupata clean sheet. Dhamira ya Simba kuona kila mechi tunapata point tatu.
mnawaambiaje mara baada ya kutoka jana?
Kubwa mimi nawaambia tuendelee kujipanga, waendelee kujipanga, waendelee kujipanga. Simba bado tunakuja. Kwa hiyo mimi waandishi habari nakutumeni, nendeni mkaulize watacheza. Watacheza. Asante sana. Mwalimu anajaribu kurotate kwa sababu unajua juzi tu nimetoka kucheza mechi ya kimataifa, leo tunacheza ligi na nafikiri Jumapili au Jumatatu tunacheza na JKT Tanzania. Kwa hiyo mwalimu lazima afanye rotation, kuna wachezaji baadhi wapumzike, kuna wachezaji wapate nafasi ya kupambana ili kuona namna ambavyo wanaitetea timu.
Ndio. Pengine matokeo haya yanawapa pengine hamasa gani kuelekea mchezo unaofuata? Tunaona na ratiba ipo ngumu ngumu.
Kubwa mimi nasema kwamba hii si mechi. Sisi hatuchezi mechi, sisi tunakwenda kupigana vita. Hizi ni vita. Na tuambie kila mwana Simba anahitaji kubeba silaha kuhakikisha kwamba anakwenda kupambana katika hii vita. Nafikiri leo waandishi wa habari mmeona kuna kitu kikubwa sana cha kujifunza kwenye ligi yetu. Endapo laiti kama ingekuwa hali hii ambayo inaonekana leo ingekuwa inaonekana kila siku, mimi nafikiri kwamba kuna baadhi ya timu zingeonekana performance nzuri. Hawa Mashujaa ndio timu ambayo imefunga goli 5 Dar es Salaam Young Africans. Umeona namna ambavyo goalkeeper wao utoto aliofanya. Mechi ya Yanga alikuwa anawapa magoli. Otherwise tunasema kama inafika mahala timu za jeshi ambao sisi tunaamini ndio walinzi wanajaribu kuwatia watu raia kwenda kuahidi pesa, iko siku maneno yao watakumbuka. Inawezekana amani ikatoweka kwa namna ambavyo mambo yanavyofanyika.
Kwani waliahidiwa pesa na nani?
Yes, walioahidiwa milioni 80.
Kutoka wapi?
Mkuu wa jeshi anatakiwa atueleze milioni 80 nani kaahidi hii timu ya jeshi, kwa sababu ndani ya milioni 80 zilizoahidiwa, laiti kama ungepata matokeo viongozi wa hii timu wangepata zaidi ya milioni 50. Maana yake sio uongozi walioahidi. Watuambie nani kaahidi. Na kama kweli jeshini kunaruhusiwa mtu raia kwenda kuweka ahadi kwa wanajeshi waje kupambana, iko siku mtu huyo ataingia katika jeshi kupeleka hela ili ndio Mashujaa ni timu ya jeshi.
Wanasema ni timu ya jeshi. Ndio.
Leo kama inafikia mahala timu ya jeshi na kuingia mtu raia kwenda kuwekea ahadi wapambane, iko siku raia ataingia kwenda kuwekea pesa ili mradi waachie wapate kufungwa.
Mlimadi waachie. Pengine ratiba ambayo mko nayo na gemu mnatazamia mkitoka KMC wamewapeleka kule Tabora. Mkitoka hapo siku moja kabla safari mnatakiwa kuelekea Morocco. Pengine haiwapi pressure kuelekea mchezo wa fainali.
Simba ni klabu kubwa, tuna wachezaji ambao wameshamachua, wanajua kazi yao, watakuja watapambana. Dhamira ya Simba mwaka huu kuona namna ambavyo tunachukua mataji. Dhamira yetu kwenda kuchukua taji la ligi NBC ndio ile ambayo tunapambania. Tutachukua CRDB Federation Cup na inshallah Mwenyezi Mungu ikimpendeza tutakwenda kuwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika.
Top scorer ameshakuwa Ateba au bado?
Bado ligi ipo. Ligi inaendelea kupambana. Leo mmeona waandishi wa habari jana kuna kichekesho kimetokea. Kuna timu imecheza nje ya Tanzania bara. Mechi tatu goli 4, wameruhusu goli 1. Difference maana yake kwenye mechi tatu wamepata goli ngapi? 3. Ukizigawa moja moja mara ngapi? 3. Timu hiyo imecheza mechi 14 Tanzania bara, imeshinda kuanzia goli 3 kwenda juu.
Kwa hiyo hapo mnajifunza nini Kisugu?
Tunajifunza kuona namna ligi ya Zanzibar ni bora kuliko ligi yetu.
Ligi ya hiyo umekiri mwenyewe Kisugu.
Kwa sababu mechi 4 Goli 4, mechi 3 goli 4. Umefungwa moja. Kwenye difference maana yake unapata goli ngapi? 3. 3 ukizigawa mara 3 maana yake ni 1 1.
Moja.
Mtu huyo amecheza bara mechi 14, ameshinda kuanzia goli 3 4 kwenda juu. Inakuwaje? Maana yake ligi ya Zanzibar ni bora kuliko ligi yetu ya bara.
Na udhamini nao mwakani ubadilike, udhamini
Yes.
Kwa hiyo unaona turejee sasa, tunaona kesi ile Kisugu kama walipeleka kasi na kama ilikuwa siri siri utani utani, kumbe kweli ilienda.
mwakani ubadilike.
Majibu yametoka. Wewe pengine umepokeaje?
Mimi nilijua kila kitu ambacho kinakwenda kutokea. Na baadhi ya waandishi wa habari nilizungumza hili. Hakuna kesi duniani unaoanzisha moja unaipeleka moja kwa moja kwenye mahakama ya rufaa ili kesi uweze ushinde. Katika taratibu za kawaida kuna mahakama ya wilaya, kuna mahakama ya mkoa, alafu baadaye unakwenda mahakama nini? Ya rufaa. Ile ilikuwa kini toto. Mimi nawaambia kama kesi imekuja kushinda yule mzee nani unamuita yule?
Mzee nani Magoma?
Mzee Magoma kama aliwashinda, wewe unaweza kuwashinda TFF? Unaweza kwenda kushinda bodi ya ligi? Kama mzee Kagoma anawabimbilisha. Niliwahi kuambia wajaribu, lazima waangalie kitengo chao cha wanasheria kuona namna ambavyo kinawasaidiaje katika hilo.
Wamehisi kama kasi wamewasusia na wanasema wanapeleka FIFA sasa.
Waende mahakama ya rufaa ni moja tu kwenye football, iko kasi, waende. Mimi nawashauri waanze chini, baadaye waendelee juu, lakini mnyama anakuja, tutamfunga yoyote yoyote aliyekuwa mbele yetu. Nani atatuweza kama umeshindwa mashujaa hawa? Niliongea mapema asubuhi, kitakachowakuta mashujaa kana kwamba kilichowakuta katika uwanja wa Lake Tanganyika. Tuliwafunga dakika 90 ngapi? 90. Na leo wamekufa dakika ngapi? Wakajifunze mashujaa. This is Simba.
Kwa hiyo timu kubwa ni kubwa tu.
Yes, tumemachua. Juzi tumetoka kucheza na Stellenbosch. Watusumbue hawa.
Lakini wamewasumbua.
Mgambo wanaonunulika.
Nani? Kisugu utasikika. Yalimponza mtu haya.
Niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kazi kubwa, kazi nzuri. Tuendelee kupeana support ili kuhakikisha kila kitu kinakaa vizuri, kila kitu kinakaa sawa sawa.